Kinachokufanya wewe uendelee kuwa masikini duniani, usifanikiwe, ni kutojiamini wewe mwenyewe. Let me tell you. Wachana na hadithi kwamba kutakuwa na muujiza, utatoka kutoka chini, utatoka kutoka juu, ukuinue wewe. Wewe ndio mtu wa kwanza kujiinua, kwa sababu wewe ni energy. Unayo nguvu ya kuinuka, unayo nguvu ya kuinua energy yako ambayo wewe utakuwa na sehemu mbili tu, ugawanye hizo energy sehemu mbili. Kama ilivyo juu ndivyo ilivyo chini. Kijana, nafahamu unatafuta mafanikio, lakini mafanikio yako nyuma yako, geuka. Yako nyuma yako. Wewe ndio mafanikio yako, wewe ndio jitihada yako, wewe ndiye unayetakiwa kuamua uwe nani. Kwa sababu umekosa nguvu, ndio maana unatafuta wenye nguvu wakusaidie, na wewe una nguvu lakini huitambui nguvu iliyoko ndani yako. We are peace energy people. Nikikueleza sheria 12 za Mfalme Sulemani, sheria ya 11 ilimwambia ni lazima ajitambue yeye ni nani, na ni lazima aitumie nguvu yake aliyokuwa nayo ndani yake. Sasa nikuulize swali moja. Kwa nini tunawatafuta wenye mafanikio ili watupeleke kwenye mafanikio? Kwa sababu wale wamejitambua, wale wanatumia nguvu zao, wale wanatumia nafasi zao. Na ndio maana kuna mambo mengi ambayo yanaicontrol hii dunia. Lakini jambo moja kubwa linalo control hii dunia ni power. Spiritual power, economical power, political power. Hizi nguvu zote zina control dunia. Kama huna nguvu ya namna hii, you are nothing. Geuka nyuma, kuna nguvu iko ndani yako.